Nimekumisi sana. Unajua kwanza vile nimekaa bila kukuona.
Ah, kweli.
Alafu mbona ulikuja bila kuniambia?
Nilitaka tu kukaa.
Hata nafasi moja sitakupa, na sikutaki katika maisha yangu. Usinipigie simu wala usinifikirie.
Mwafanana kabisa.
Si unajua wewe ni pacha wangu.
Unajua mimi sikujua kama una pacha.
Nilikuambia.
Hukuniambia dadangu.
Nilikuambia kutoka kitambo. Ni venye tu hajawahi kuja huku kutembea.
Lini? Labda, lakini mnafanana kila kitu.
Kwa nini moyo hauwezi kuchagua kupenda kwa urahisi? Mbona unalazimisha kupenda pale ambapo hauhitajiki? Leo nimependa mtu ambaye hana hisia na mimi. Ukweli ni kwamba hii sio kazi rahisi ndugu yangu. Lolo tayari ashanifika kwenye kumbukumbu, kwenye fikra zake.
Ndio maana nimekwambia hatutatumia njia ya kawaida. Unajua ukimfuatilia sana anakukimbia, lakini ukimwachilia aende, hapo sasa ndo ataanza kujiuliza maswali, mbona Zula, mbona?
Mbona niko sawa tu. Sikuwa namwangalia, isitoshe ni mtu mgeni.
Ah, utaambia rafiki yangu.
Nafaa nimpe tu heshima yake.
Unampenda au?
Mpenda vipi mtu amekuja tu leo, unampenda vipi? Yule ni mgeni, ilikuwa tu heshima.
Unampenda au?
Mpenda vipi mtu amekuja tu leo, unampenda vipi? Yule ni mgeni, ilikuwa tu heshima.
Heshima hivyo kweli?
Wewe nao basi una yako.
Okay, ni sawa.
Ama kulikuwa na kitu unataka kuniambia?
Hakuna, nimedhani unampenda labda.
Mbona unanishuku? Niko sawa tu, faida yangu.
Ni sawa. Nimekuelewa.
Yangu nayo.
Lakini ukiwa na kitu uniambie.
Ya mambo tu zako, mimi niko sawa. Si unanijua vizuri. Ukiwa na shida lazima nikwambie. Niko sawa.
Yeah. Haina shida.
Vipi? Leo tutaenda sokoni?
Lazima tutaenda.
Basi nitakuja.
Sawa.
Yeye na mie sina changu.
Hey, nimekuwa nazi macho matatu lakini naona giza. Jua kiangazi na mvua zote bado unaniburuza.
Ni kosa gani nimefanya kwako halisameheki? Kama baraka na mapenzi tele toka kwa wazazi na tulipata yeah. Nenda mwambie ananiumiza moyoni, yeye na mie kitina changu.
Leo huyu hajanisalimia. Haya ni mapya.
Kitina changu.
Ananiumiza moyoni, ananiumiza moyo, yeah. Nenda kamwambie ananiumiza moyo wangu, moyo wangu, yeah. Inonelo mboka na nimekosa nuru.
Ah, niko huku. Niambie.
Poa sana vipi?
Huko.
Poa. Mbona umetulia?
Ah, nipo. Umefanya nini leo?
Ah, nimefanya kama ulivyoniagiza.
Na umefanya nini leo?
Ameonekana mwenye kushangaa na pia nikawa nimemwacha mdomo wazi.
Mwanzo mzuri. Unaona sasa. Sasa kwa hali ambayo umemwacha, sasa yeye anajiuliza maswali kama venye nilikwambia mara ya kwanza.
Calling me.
Na hapo sasa ndio ni kama hatua yetu imeanza Nimeweza kufanikiwa.
Where are you?
Sawa, hamna shida ndugu.
Sawa, pamoja sana. Si nguo ni tabia, si urembo. Toto si nguo ni tabia, si mapambo. Toto si nguo ni tabia, si urembo. Toto si nguo ni tabia, si mapambo. Ni nyimbo za mazetu hizi. Nyimbo nyingine tamu sana. Na clip yake ilikuwa tu mambo mbaya hivi. Nini bwana?
Ah, kaka mambo.
Ah, poa.
Waridi yupo?
Ah, Waridi ametoka muda sio mrefu, lakini atarudi tu. Hata kawia sana kwenye ameenda. Lakini unaweza ukaketi ukamsubiri, hata kawia.
Asante.
Kiukweli jana sikuweza kuongea sana, lakini nilifurahi sana kukutana na wewe.
Mimi pia, ingawa ulionekana mtu mwenye mawazo mengi, ulikuwa mtu ambaye kama umezama kwenye mawazo hivi.
Labda nilikuwa sijajiandaa kukutana na mtu kama wewe. Si unajua tena.
Nazungumza vizuri.
Ni kweli. Lakini pia ninajua kusikiliza tu vizuri.
Sawa.
Kwa nini Zula amebadilika ghafla? Hakuwa hivi. Alikuwa ananifuatilia kila mahali. Sasa hata salamu hana. Hapana, sitaanza mimi.
Nahisi tayari ameanza kunifikiria, lakini sijui nitafika wapi.
Sasa hatua inayofuata ni muhimu zaidi. Hapa itabidi akuone na msichana mwingine.
Nini? Hii itafanya nifikie zaidi?
Hapana. Hiyo itamfanya akuone kwamba wewe sio mtu wa kusubiri. Wivu ndio utamtafuna polepole.
Lakini hii michezo yako ni hatari sana.
Mapenzi bila hatari hayana ladha. Fanya venye nakwambia, kila kitu kitakuwa sawa, niamini tu.
Nitajaribu.
Master plan.
Kaka, ni wewe tena?
Ah, karibu Vera.
Asante. Vipi, Waridi yupo?
Ametoka kidogo, ameenda kuchukua kitu hapo kwa duka.
Nimezoea kupata hapa mara kwa mara. Imekuwa uzoefu sasa.
Hata mimi nimezoea kukuona, hata inashinda venye nilitarajia.
Lakini si mara mingi kama wewe.
Hauna shida, jisikie uko huru lakini.
Asante. Asante.
Unajua nini Vera?
Ndiyo.
Unajua sisi binadamu kuna wakati unakutana na mtu kwa mara ya kwanza, lakini unahisi ni kama ulikutana naye muda mrefu sana.
Future, unajua unapaswa kuwa mwangalifu na maneno yako.
Ndio, lakini kwangu imetokea sasa.
Nimekusikia.
Pole. Unajua haijanitokea kwa bahati mbaya. Huwezi jua kuna sababu maalum.
Nimesikiza maneno yako.
Nimekosea.
Hujakosea. Uko sawa tu. Ila uwe mwangalifu sana.
Nimekusikia.
Leo unanichekesha kama kuna kitu unanificha.
Muda mwingine anatakiwa mtu aache tu mawazo, aishi kidogo.
Oh, ila nimekupenda.
Mimi pia nakupenda sana.
Asante. Nimefurahia sana.
Hivi ndivyo ilivyo. Jana alinisumbua, leo ana mwingine.
Vipi rafiki yangu, umefika?
Nimefika.
Na leo umekuwa na haraka sana kuja huku hivi. Kuna mtu unamtafuta?
Usiwe iwe hivyo wewe nawe. Mara kadhaa nakuja hapa namkuta kakako peke yake. Wewe huwa unakuwa wapi?
Niambie ukweli. Ama unafikiria Future?
Ridi na unapenda kufanya kila kitu kama drama tu.
Na mbona hutaki kuniambia ukweli?
Kwa kweli sijui. Ila tangu nimuone, moyo wangu hujakuwa sawa.
Hiyo ni maoni mazuri. Lakini Future anaweza kuwa mtu mzuri. Mtu mzuri sana, lakini anaweza kuwa tena mtu mbaya upande mwingine. Chunga usije ukaingia kwenye mapenzi alafu akaja kukusumbua baadaye.
Faridi, unanijua, unajua Vera ni nani. Mimi sichezewi hisia kabisa. Unanifahamu vizuri.
Lakini Future ni kijana mpole. Haya. Tunaendaje sasa?
Vipi kila wakati naja hapa asili, sipikiwi, vipi? Siletewi hata chakula.
So naelewa tu maisha ya kuishi huku. Leo unapata, kesho unakosa.
Sawa. Sawa, wewe baki tu, endelea kubaki na uchoyo wako.
Nzuri ni si mchoyo.
Ah, twende kwangu basi.
Hata Mungu anajua hiyo.
Ya Mola sasa. Haya.
Eh.
Tuondoke tuende kwangu basi.
Haya, ni sawa.
Namwambie ananiumiza moyoni,